Kuacha kupuuza yale yote ambayo yako katika utaratibu wa kisheria, ukasababisha na mwisho wa siku yakaleta ajali. Madhara ya ajali kila mmoja anayafahamu. Nafikiri kila mmoja anafahamu madhara ya ajali. Kama hujapoteza maisha, basi tayari umepata mivunjiko, inawezekana ukawa na ulemavu wa kudumu, na hakuna anayependa kupata madhara ya namna hiyo. Sasa cha kufanya hivyo, tusipuuze sasa zile alama, sheria na kanuni ambazo zipo za usalama barabarani, tuziishi kila mmoja kwa nafasi yake, kama tunavyokwenda makanisani na misikitini, ili mwisho wa siku tuwe salama, taifa la kesho, taifa la leo, tuhakikishe mambo yetu ni maendeleo tu. Sawa sawa.
Kwenye hili swala la kwamba bodaboda wanatumika, mimi naamini sio kweli. Kwa mfano, kwa jinsi ambavyo bodaboda walivyo watiifu, na moja imekuwa ni kama ajira. Sasa kama sisi ndio tutatumika kuwa chanzo cha uhalifu, ina maana tayari tutakuwa ni kama hatuogopi maisha ya mtaani. Bodaboda imekuja kukomboa hali hii ambayo ya vijana wote ambao walikuwa mitaani. Kwa mimi naamini kwamba jeshi la polisi litupe imani. Sisi ni watu ambao ni watu ambao ni wapole, ambao hatuwezi tukaingia mpaka kitendo cha kwamba tuanze kuhatarisha amani wakati tumeshapata sehemu ambayo ni ajira, kutokana na vile wale vijana ambao wanamaliza form 4, wengine unakuta kwamba hawezi kuendelea kutokana na changamoto za wazazi, mwingine unakuta kwamba anashindwa kuendelea kulingana na point ambazo amezipata. Kwa hiyo moja kwa moja sehemu ya kukimbilia imekuwa ni nini? Imekuwa ni upande wa bodaboda. Hivyo mimi naamini hata pale ambapo tunaweza tukaona hapa kuna chanzo cha hitilafu yoyote, tuko tayari kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ambazo zinakuwa na uaminifu.
Nawaomba watu wangu wa nguvu, msiniangushe. Tunatakiwa kuilinda amani yetu ya Kishiri na amani yetu ya mkoa wa Mwanza. Sisi ni vijana na hili kundi ni kubwa sana sana sana. Hata waharibifu wa mkoa wetu wanatutegemea sisi. Uongo kweli? Sisi tukisema hapana watafanya nini? Niwaombe kupitia kikao hiki, niwaombe kupitia siku ya leo, twendeni tukaseme Kishiri yetu inatakiwa kubaki salama, Nyamagana yetu inatakiwa kuwa salama. Madhara ya kutokuwa na amani tumeyapitia tarehe 29 na tarehe 30, nyote mmeona. Uongo kweli? Mpaka mafuta mmeuziwa lita moja kwa shilingi 10,000 kinyume na utaratibu. Uongo kweli? Ili tusirudi kwenye yale machafuko, ndugu zanguni, mimi na ninyi tunapaswa kuwa na kitu kimoja na kuilinda Nyamagana yetu na mkoa wetu wa Mwanza, na sisi ndio wa kuilinda nchi yetu.
Uendeshaji wa pikipiki una namna ambayo ni hatarishi sana kiasi kwamba na ajali wakati mwingine hazina kinga. Inaweza ikatokea ajali kwa ajili ya kupunguza vifo na majeruhi, ndio maana nakatazwa. Lakini mkiwa mmepakizana mishkaki, hata ile ajali ambayo ingeweza kupoteza maisha ya mtu mmoja, unakuta wamepoteza maisha ya watu 6, 5. Matokeo yake nchi inaingia kwenye umaskini, familia zinaingia kwenye umaskini. Wako baadhi yenu ambao bado mmeendelea kutokutii sheria kama kupita kwenye taa nyekundu. Hizi taa nyekundu, alama za barabarani zimewekwa ni kwa nini? Yaani wameweka makusudi kwa sababu wanajua hata mtu asiyejua kusoma au kuandika akiona alama nyekundu atasimama. Na hii katika hali ya kushangaza, baadhi yenu ambao kusoma mnajua na kuandika mnajua, mnapita kwenye taa nyekundu inakwambia simama, lakini unaweka usomi wako wote unaweka pembeni, unaamua kuingia kwenye akili nyingine ambayo haifai. Unapita kwenye taa nyekundu, matokeo yake unakuja kupata ajali. Ni hiyo tunasema ni kupuuza, kutokujali. Mambo haya yana madhara ya makosa hayo yanawakuta vijana. Ukitizama hapa sote hapa, idadi kubwa ya watu waliokuwa hapa ni vijana. Vijana ambao tunasema ni taifa la leo, si ndio? Leo na lini? Na kesho. Hilo ndio linalokumbwa. Ndio linalokumbwa kundi ambalo lina nguvu kazi ya taifa. Ndio nao wakuta ukienda kwenye hospitali hizi Unakuta wanatembelea magongo.